Habari kama ajui kwamba hizi habari zimekuja kuniua, na yeye zitaanza kumsumbua, na yeye zikianza kumsumbua, baadaye kuna vitu ndani yake vinaanza kuchipuka. Na ndio maana anasema isiwapungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona tumeanzia wapi? Kutafuta amani. Amani tumekosa. Sasa tuseme kama si kanisa hatuna amani. Hatuna amani. Sina amani na jirani yangu. Sina amani na nini. Nikiwa sina amani tayari kuna tunda lingine linakaa kule ndani. Kwa hiyo ndio ananiambia nitafute ile amani tena kwa bidii. Amani, ulimwengu huu unatafuta amani kwa bidii, imekosekana. Ulimwengu hauna amani sasa hivi. Hakuna amani. Hakuna nchi itakao kuambia ina amani. Amani iko kwa Yesu. Hakuna rafiki yako atakayekupa amani. Hata kama kuna mambo ambayo unamshirikisha, unaona huyu atanishauri. Hakuna amani kwa rafiki yako, hakuna amani kwa mume wako, hakuna amani kwa mtu yoyote. Amani ile ninayoitangaza hapa sio amani kwa sababu nina pesa, sio amani kwa sababu siugui, sio amani hiyo. Nasema amani ya Kristo ambayo itakaa ndani yako na itakutosheleza ndani, na neema ya Mungu itatenda kazi ndani yako, na Mungu atakuja kujifunua kwako. Utamuona Mungu katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anasema hivi kwamba amani inapokuwa haipo ndani itachipuka. Kuna shina la uovu. Shina, sijui unajua maana ya shina. Shina yani kuna mzizi, huo mzizi utaanza kuchipua. Kuna kitu ndani kitaimuka kuchipua, na hilo likisha chipuka litaanza kutoa matunda mbalimbali, na hayo matunda litaenda utalipeleka kwa huyo, utalipeleka kwa huyo, utalipeleka kwa huyo, na likichipuka litawanajisi wengi. Hata wale walikuwa wahusiki katika hilo shina watanajisika na wataingia kwenye uovu na hawatakuwa watakatifu. Na hiyo ndiyo mbinu anayoitumia shetani kuharibu makanisa leo. Anaachilia watu, anakuwa mtu hana amani, anakuwa hana amani na mchungaji, anakuwa hana amani na askofu wake, anakuwa hana amani na mshirika mwenzake, anakuwa hana amani, lakini anaingia kanisani kutoka na kurudi. Alafu kwa sababu tayari hana amani, anatafuta ni nani nimshirikishe ili anipe amani, na anapokuwa anatafuta mtu wa kumshirikisha ampe amani, hampati, bali yule atakayeshirikishwa anaanza kusumbuka na yeye na kile alichoshirikishwa. Baadaye hapo inapotokea kitu kitakachotokea, utaona shina la uovu litaanza kuchipuka ndani ya watu. Linapoanza kuchipuka ndani ya watu, kitu kitakachofanyika linawatia unajisi hata wale ambao walikuwa hawahusiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe sisi tunatakiwa kuwa na bidii kutafuta, yaani utakatifu uko katika kinywa chako, utakatifu kwenye matendo yako, utakatifu katika njia zako zote unazozifanya. Lazima uwe unapima, unaangalia hapa ninachokifanya hiki, ninachokisema ni kitakatifu. Bwana Yesu akitokea mahala hapa nitasema kama ninavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza hicho lazima tujifunze wana wa Mungu, hivi kwamba ndio hiki ambacho ninakisema hapa Yesu alipo, ni Yesu hayupo. Akitokea Yesu, ili ujue kwamba hiki kitu sio cha Mungu. Kile unachokisema ukiwa sirini, ukiwa unakisema ndani ya moyo wako, kuna dhambi watu tutaenda jehanamu kwa sababu ya ndani ya moyo. Hujasema. Kuna kusema ndani ya moyo, yaani mtu umesema ndani ya moyo. Kwa nini Mungu anakamata na kukamata? Umetoa nadhiri na ulijisemea mwenyewe huko. Simama iko hivyo. Mtu anaweza kuwa amejisemea tu moyoni mwenyewe, lakini Mungu akaidai. Amejisemea, nikipata nitatoa hiki. Unashangaa Mungu anakukazania ile nadhiri, ile nadhiri sijaitamka, sijamwambia mtu. Sasa Mungu anapokuja kuhukumu siri za wanadamu, anaposema katika Warumi 2, anasema anahukumu siri za wanadamu. Yaani wanadamu wana siri ndani. Hizo siri ndio zitakazohukumiwa. Manake katika jinsi ya mwili tunajiona tuko salama, tuko watakatifu, lakini jinsi ya ndani kuna siri tumezibeba. Kuna siri tumezibeba, na shetani leo analiangamiza kanisa kwa sababu ya siri ya ndani. Anaangamiza kwa sababu kule ndani ndio kuna unafiki, Unajua kuna unafiki. Kuna mtu ninaweza kuwa namchekea lakini yani sina mpango kabisa. Ninakuwa mnafiki. Na ule ni dhambi hatari sana. Ule unafiki yani kwamba kwa Mungu unahukumiwa sawa sawa na muuaji tu. Kuna unafiki, naweza kuwa na hali ya unafiki. Lakini tunasema hivi kwamba mimi ni mtakatifu. Sasa Mungu akiangalia na wewe, kwa sababu hiyo shetani hawezi kukuonyesha ule unafiki ni dhambi. Anakuonyesha dhambi, nimesema uongo. Hakuonyeshi hivi kwamba ule unafiki ulio ndani ni dhambi, ubinafsi ni dhambi. Hakuonyeshi kwamba nina chuki. Maanake chuki ni kitu cha rohoni. Naweza kuwa naongea na mtu, ninaweza kuwa mimi nilikuwa hivi. Yaani naweza kuwa nimechukia, lakini nikaongea na mtu vizuri. Yaani mimi nilikuwa hivyo. Naweza kuwa mtu huyu ameniuzi mpaka najiuliza huyu kumbe naweza kumfanyia hata kitu kibaya yeye. Yaani ananiona niko kawaida tu. Nacheka tu. Nacheka naongea naye. Lakini hivi kwamba huko ndani nimeisha. Nilipotoka kwenye ile hasira ya kutoa mapovu, nikarudi kwenye, nakwambia kuna machipukizi huko yanachipuka ndani. Nikaja tabia, naweza kuongea na mtu ameniuzi na nikaongea na nikacheka na nikampa kitu. Huo ni unafiki. Naweza kuongea hapo na mchungaji Dorcas, lakini ndani yani kwamba angejua huyu. Unaona hicho kitu? Sasa hicho ndicho kitakachoenda kuhukumiwa. Hasira afadhali inatokeza kwa nje saa nyingine. Ubinafsi, uchoyo, masengenyo. Maanake masengenyo huwezi kusengenya kwa yule mtu ambaye amekukosea. Maanake ukimsengenya pale, yani kitu ambacho unaweza kumsema mtu hayupo, hata akiwepo unasema hata akija nitamwambia, hicho hujasengenya. Maanake hata akitokeza unaweza kumwambia wewe hivi na hivi. Lakini kile kitu ambacho unaweza kusema wakati yeye hayupo, hicho kitu angalia sana. Utakatifu ni nguvu ya kupindua mifumo ya dunia. Kuna mifumo ya dunia ipo sasa hivi inatenda kazi. Mpinga Kristo anakuja. Mpinga Kristo anakuja amekuja kukamata mifumo ya dunia. Lakini ni nini kitakachofanya kanisa lishinde katikati ya mpinga Kristo? Ni utakatifu. Kanisa lijifunze utakatifu. Tena tujifunze kuwa na amani. Tutawaombeaje watu ambao hatuna amani nao? Tutawasaidiaje watu tusio na amani nao? Majirani zetu tunaishi nao vipi? Familia zetu, ndoa zetu, watoto wetu, ndugu zetu. Kuna mtu anaingia kwenye maombi hajasamehe kule, hajasamehe. Kusamehe, unasamehe kwa ajili yako, hausamehe kwa ajili ya yule. Tunasamehe watu kwa sababu nipate mahusiano yangu mazuri na Mungu, nitengeneze na yule, nipate mahusiano yangu mazuri na Mungu, hata kama amenikosea. Lakini kuna watu wanasubiria waje waombwe msamaha. Kuna watu wanasubiria fulani aje aniombe msamaha, amenikosea, na anajua hivi kwamba yeye ni mtakatifu. Hauwezi kupindua mifumo ya dunia. Maanake wewe ndio ungedhihirisha kusamehe yule kabla hajakukosea. Wewe ingedhihirisha, wewe uongee naye wewe kabla yeye hajakupigia. Yeye akatae, lakini wewe unamwambia ndugu, nimekusamehe. Mungu, ndugu, nimekusamehe. Mungu wetu anasamehe, ili udhihirishe yeye, upindue hiyo misingi iliyoko huko kwake. Lakini leo hii kanisa tunaishi kama wale ambao hawamwamini Yesu. Anasema tutafute kwa bidii. Anasema hivi kwamba asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu. Yaani uasherati sio ule wa kulala. Hapo Mungu anaongelea mambo makubwa. Hata anaongelea kwa habari ya zinaa zilizopo za kuabudu vitu vingine. Uasherati wa mwilini, uasherati wa rohoni. Anasema asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu. Kumcha Mungu ni hali ya kuhofu, kumhofu Mungu, kutetemeka, kulipokea neno la Mungu kwa matetemeko na kusema hili neno ni la kwangu, Mungu nisaidie kwa hapa. Asiwepo. Manake leo hii neno la Mungu linakuja, yani linapita tu, linateleza. Linateleza. Yaani mtu anasikia neno hataki kubadilika katika lile eneo, anasimamia misimamo yake. Nimesema hivi kwamba utakatifu ni nguvu ya kupindua mifumo ya dunia, yani misimamo ya kidunia. Yaani sasa unakuta mtu huyu amesimamia misimamo yake, anasema hivi kwamba asiyemcha Mungu kama Esau aliuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Kwa ajili ya dhambi moja unapoteza urithi wako.
Kwa ajili ya dhambi moja, jitafakari wewe kanisa, kwa habari ya kitu kimoja tu utaupoteza urithi wako. Yaani kwamba utakatifu uko vile vile. Nimeanza kwa kusema viwango alivyoondoka navyo Habili mpaka na leo ndio viwango tutakavyoondoka navyo. Sio hivi kwamba kwa sababu sasa hivi dhambi zimekuwa zaidi. Dhambi hizo za maanguko hata za ushoga nini zilianza katika Mwanzo 6. Kwa hiyo hivi kwamba tunatakiwa tuwe watakatifu. Kama waliweza kuwa watakatifu kule wakapatikana, ili agano ni bora zaidi ambayo limemwaga damu ya mwanaume Yesu Kristo, agano bora, na tumepewa neema ya Roho Mtakatifu kutusaidia kushinda. Kwa hiyo utakatifu ni lazima. Utakatifu sio maombi, utakatifu sio kubembeleza. Kanisa lazima lirudi katika utakatifu. Kanisa lazima litafute utakatifu tena kwa bidii, na litafute amani. Kanisa litafute amani ili tukae pamoja. Lazima tutafute amani, lazima tuwe na amani ndani na nje ya kanisa. Lazima tubebe amani ili amani yetu itatudhihirisha kule nje, na huku ndani tubebe amani, tuwe wamoja, ili kwamba tuwe kama viungo vya Kristo, tutembee katika hali ya umoja, tulibebe kusudi pamoja katika hali ya utakatifu, na tutembee katika misingi ambayo Mungu ametuwekea ili kulikamilisha lile kusudi ambalo Mungu ametupa tulifanye. Lazima kanisa lirudi katika hiyo misingi ya utakatifu, maanake ndiyo nguvu itakayofanya watu wa duniani wajue hakika wale wana Mungu, na watu watakuja kwa sababu wamemuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kama tukitoka kushuhudia watu, lakini sisi hatubadiliki, kitu kitakachofanyika, sisi tutakuja kuliachia shina la uchungu. Hao watu watakaa kwa dakika chache, wataondoka. Lazima kila mmoja, kanisa lazima liishi katika hali ya upendo, kanisa liishi katika hali ya kushikamana, kanisa liishi kwa kuondoa makando kando ili tuweze kumtumikia Mungu. Maanake makando kando ndiyo yanaharibu, yanafanya shetani anatufunga kamba miguu yetu ili tusiendelee, ili tusifikie katika hatima njema, ili tusimtumikie Mungu. Ni wakati wa kanisa kuamka na kujitambua kwamba Mungu anataka tufanye nini. Mungu anataka tuishi katika utakatifu, tena tuutafute amani na tuutafute huo utakatifu. Maanake tunamuona Mungu katika kazi zetu, tunamuona Mungu katika ndoa zetu, tunamuona Mungu katika maisha yetu, tunamuona Mungu kwa watoto wetu na kwa ndugu zetu. Lakini tutamuona Mungu pale sisi tutakapojihakikisha kukaa katika utakatifu, na pale tunapochukua hatua kwamba mimi nimeamua kuishi maisha ya utakatifu, Mungu ataachilia neema. Utakatifu hauombwi hivi kwamba Mungu nipe utakatifu. Utakatifu ni maamuzi ya mtu binafsi, anaamua ana kitu gani. Maanake neno la Mungu inasema katika Kumbukumbu la Torati, chagua uzima au chagua mauti. Kwa hiyo utakatifu hauombwi. Utakatifu ni mikakati ambayo mtu amejiwekea na kulipa gharama kuelekea kuwa yeye yule anayetaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maanake unaweza kukuta mtu anaomba, Baba naomba niwe mtakatifu. Wewe utakatifu unaitwa neno la Mungu. Unapolikubali neno la Mungu linalokuja kila siku kwenye madhabahu, na ndio maana ni hasara sana kama uko mahala pa kanisa karibu alafu kashindwa kwenda kanisani. Maanake kila kipindi kinapotokea cha kuabudu na kusali, kuna neno limekuja kusogeza kupeleka katika utakatifu. Unapokuwa umeacha, umekula hasara, lile neno lililokuja na mbinu zile zilizokuja za kusaidia uvuke mahala, unakuwa umekwama, wenzako wanavuka na wanaelekea sehemu. Kama hao watu watakuwa wamekubaliana na kulibeba lile neno kwa heshima, kwa uelekevu wa moyo na kwa matetemeko makuu, utaona kuna hatua wanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Andika hivi: amani inatafutwa kwa bidii. Amani inatafutwa kwa bidii. Pia andika, huwezi kuwa mtakatifu kama huna amani na watu. Huwezi, hilo kaa nalo kabisa. Huwezi kuwa mtakatifu kama huna amani na watu. Andika hivi, ukiwa na vinyongo, visasi, hasira, kutokusamehe, fitina. Ukiwa na vinyongo, visasi, hasira, kutokusamehe, fitina, chuki, husuda, Hivi vitu nilivyokuambia ukiwa navyo huwezi kuwa na amani na watu. Na kwa sababu huna amani na watu huwezi kuwa mtakatifu. Na vingine ambavyo sijavitaja hapo. Nimesema hivi kwa sababu hivi vitu ni vitu vya moyoni. Mtu mpaka avifunue mwenyewe. Unaweza kuwa upo tu lakini mtu anakuona mko pamoja, kumbe wewe unamng'onga pembeni. Yaani ifike wakati hivi kwamba tujiachilie kwa Bwana Yesu, tabia azione tu. Kama hivi kwamba mimi niko hivi, anione tu, yeye anisaidie jinsi gani atakavyonisaidia. Andika na hii andika, Yesu atakapolijia kanisa, utakatifu ndio sumaku yenye nguvu itakayotupa nguvu ya kumfikia. Yesu anaijia watu wake, haijii watu wote. Nikwambie, Yesu kuna watu ambao anawaijia, haijii watu wote. Anawaijia watu wenye sura yake, haijii watu wote. Japokuwa tunamtumikia Mungu, japokuwa tunafanya kazi ya Mungu, tukicheza tunaachwa tu. Yesu haijii watu wote. Kuna watu aliowatengeneza. Yaani anakuja kuwaijia watu aliotengeneza yeye. Amewatengenezaje? Kwa neno lake kupitia Roho wake Mtakatifu. Alipowatengeneza wakakubali, japokuwa ni gharama, wakakubali kuingia kwa zile gharama. Walipoingia kwa zile gharama, akawashughulikia, akawatengeneza, akawatenga, akawaweka hapa duniani wamsubirie. Na ndio maana anapokuwa ametuokoa, ametutenga, ametuweka hapa duniani tumsubirie. Bwana Yesu asifiwe. Saa imefika. Ni saa ngapi mama? Amina. Unajua nini? Ametutenga, ametuweka hapa. Sasa ametutenga, anapokuwa ametutenga, anasema huyu nampeleka kwenye kusudi hili. Lengo lake atapitia hapa hapa, mimi nitakuja kumchukua akiwa hapa. Nitakapokuja ni ahifadhiwe. Kuna neno linasema tunahifadhiwa. Tunahifadhiwa, tumetengwa, tumewekwa sehemu. Na ile sehemu hatujawekwa tu, tumewekwa kukamilishwa. Na tunapokamilishwa ana lengo akikute kitu kilicho kamili. Sasa maamuzi ya yule aliyetengwa pale ni ya kwake, sio ya Yesu. Ya kwake akubali kile ambacho ameruhusiwa kukipokea kupitia pale alipotengwa. Na akikubali kile, kinaanza kumtoa hatua moja alivyokuwa, kinaanza kumbadilisha. Kinapoanza kumbadilisha, kinampeleka, kinapombadilisha ndio kinamsogeza karibu na Yesu. Yesu anapokuja hatuanzi Baba naomba toba unirehemu. Neno la Mungu inasema kufumba na kufumbua. Yaani nukta tu kanisa limeondoka. Halitasema hivi kwamba ninaomba toba. Sasa hivi ndio tuko kwenye maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani mtu ukiona safiri huwezi kusema hivi naanza kusafiri asubuhi. Siku ile mtumishi unaenda kule ulianza kufanya maandalizi jioni ili asubuhi usafiri uwe standby kwenye usafiri. Sio basi lilikufuata nyumbani, wewe ndio ulienda. Sasa neno la Mungu ndilo linalotupeleka kutusogeza karibu na Yesu, linatupeleka. Yesu akija anamkuta mtu yuko stendi, yani sema stand by, yanamkuta mtu yuko stand by. Akija asemi leo nakuja, kesho nakuja, au jiandaeni wanangu. Alishasema zamani nimeenda kuandalia makao. Yeye anapokuja anakuja kumchukua mtu yuko stand by. Sasa angalia hasara kanisa itakavyopata. Maanake kanisa tukibaki kwenye hivi kwamba nitatubu, nitatubu, lakini ndiyo hiyo ametuwekea, lakini tusiende kwenye kile kiwango cha ufahamu wa juu. Natakiwa kuishi maisha haya, ndiyo nina udhaifu, natakiwa kubadilika, natakiwa hapa nibadilike. Kwa kweli mimi huwa ndani yangu huwa na kinyongo na uchungu, lazima nibadilike.
Kweli mimi ndani yangu huku mimi ni mbinafsi, lazima nibadilike. Na namwambia shetani nimeamua kubadilika. Na Mungu amesema watakatifu walio duniani ndio walio bora. Mimi ni bora. Na imeandikwa iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Mimi ni mtakatifu. Namtangazia shetani. Na angalia neno la Mungu linasema nini? Hapa siwezi. Bwana Yesu, narudi kwako. Naomba neema yako univushe pale. Sasa hapo ndio naondoka. Neno la Mungu linahubiriwa. Limenigusa, nakuja hapo. Bwana Yesu, kwa kweli ukija leo mimi sipo. Naomba unisaidie unitoe hapo. Hapo ndio unaondoka. Lakini sio kwamba Mungu naomba utakatifu. Utakatifu una maamuzi yako kwako. Kuishi maisha ya kumpendeza Mungu ni uamuzi wa mtu, sio uamuzi wa dini fulani, sio uamuzi wa kiongozi fulani, bali ni uamuzi wa mtu ambaye amekubali kubeba nia ya Kristo, amekubali kuleta badiliko, amekubali kutengenezwa kwa habari ya kule anapoenda. Na ndio maana kanisa litalia na kuomboleza, kwa sababu kanisa limeishi mkao ule ule wa dunia. Nimesema utakatifu ni nguvu ya kupindua mifumo ya kidunia. Andika hivi: Yesu alijia kanisa takatifu lisilo na doa. Unajua tunahubiri kule kwenye umilele tunapoelekea. Unajua watu wengi tumetazamishwa. Injili iliyobadilika sasa hivi imewatazamisha watu mambo ya maisha haya. Hatutazamishwi kwa habari ya kule makao yetu. Tunatazama habari ya hapa. Habari ya hapa ipo tu. Yesu anajua kama alituacha, anajua kwamba tunahitaji nini na nini. Tunahitaji utakatifu ili tufananie kule tunapoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Waefeso 5. Waefeso 5. Waefeso 5 tutasoma mstari wa 25. Neno linasema hivi: enyi waume wapendeni wake zenu, koma, kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Yaani Yesu alijitoa uhai wake kwa sababu alitupenda sisi. Mungu alitoa uhai wake, akamtoa mwanao pekee ili afe kwa ajili yetu. Sasa Kristo alikubali, hakutolewa tu kwa kulazimishwa, alikubali. Kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Yesu Kristo alilipenda, Mungu alipenda kanisa akamtoa mwanae Yesu Kristo, na Yesu Kristo alijitoa kwa upendo wake kabisa, hakulazimishwa, ili ajipatie kanisa ni ambayo ni mimi na wewe. Na anasema ili makusudi, yani makusudi, alikuwa na kusudi, hakufanya tu hivyo hivyo, alikuwa na kusudi auchukue watu wa miliki yake, alitakase hilo kanisa, na akishalitakasa, neno la Mungu inasema alisafishe. Unajua, ukiwa unatakasa jambo fulani, unatakasa eneo fulani, unataka pawe pasafi. Alisafishe kwa maji na kwa kweli. Kwa neno. Maji ni neno. Neno la Mungu ni maji yanayokuja kupangusa pale. Yaani neno la Mungu linaposhuka linaenda kwenye lile tukio lako, lile tatizo, linaenda na sasa wewe ndio uruhusu haya maji yapite hapo, unaliruhusu. Na katika kweli, kweli ya Mungu, maji na Roho Mtakatifu wanahusika pale. Maji hayo, neno la Mungu inahusika na Roho Mtakatifu ananyunyiza pale, uchafu unaondoka. Na uchafu ukiondoka, anasema hivi kwamba apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Yaani nikisoma hapo huwa natishika. Natishika kwa sababu anasema kanisa. Nadhani hili hapa cover unaliona ni safi, lakini limejikunja, ina makunyanzi. Anasema lisilo na kunyanzi. Kunyanzi ndio uto tu vitu tudogo. Lisilo na mawaa, lisilo na kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Kwa hiyo Yesu anataka kanisa. Nikisema takatifu, takatifu inakuwa hamna kitu chochote utakachosema. Ni kama bibi harusi akiwa amevaa shela. Hapo ametoa mfalme wa Bwana na bibi harusi, mwanamke na mwanaume, jinsi walivyopendana ndivyo, yani wana upendo wa moyoni.
Wana upendo wa rohoni. Sisi na Yesu tumeunganika katika roho zetu. Yaani hivi kwamba mimi nikifanya ni Yesu nimefanya. Nikienda Yesu kufanya uzinzi, nimempeleka Yesu afanye uzinzi. Nikienda kuiba, nimempeleka Yesu akaibe. Nikienda wapi? Maanake tumeunganika. Sasa anasema hivi kwamba anasema lisilo na makunyanzi, lisilo na mawaa wala lolote. Yaani hataki hata kuja kusema hivi kwamba uanze toba kwa jina Yesu. Lazima ushughulikie hivyo vitu. Lazima nishughulikie hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nishughulikie mambo ambayo naona haya yataniepusha kwenda kwa Mungu. Ni rahisi sana mtu kufunga kuomba siku 10 kwa sababu anaomba pesa, anaomba ujenzi, anaomba jambo la kimwili, lakini ni vigumu mtu kufunga siku 3 akimwambia Bwana nisaidie na kwenye hii tabia, niondoe kwenye hii tabia, kutafuta uso wa Mungu kwa sababu ya tabia zake. Na inapokuwa vigumu hivyo, ujue ni wapi unapoelekea. Kama unaona uwepesi wako ni kwenye mambo ya mwili, mambo ya rohoni, wewe kumtafuta Mungu hamna, jua wewe unaenda jehanamu. Nikwambie ukweli tu ili tuende mbinguni wote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hivi kwamba mimi hata Yesu akisema ng'oa macho yana masikio uende mbinguni, nang'oa. Kwani na hasara gani? Nikaache kukaa maisha ya umilele. Yaani sasa hivi natafuta utakatifu kwa sababu nimefika kwenye jiko la utakatifu. Niwe mtakatifu zaidi sasa. Anasema watakatifu wazidi kuwa watakatifu. Sio kwamba mchafu. Watu wengi wanajua hivi kwamba Mungu anasema hivi wachafu wawe watakatifu. Anasema mchafu zidi kuchafuka tu. Yaani kama uko mchafu hapa zidi kuchafuka tu. Kama una unafiki endelea na unafiki. Lakini nakushauri asubuhi ya leo, mtakatifu azidi kujitakasa. Tuamue kwenda kuwa watakatifu. Utakatifu ndio utaleta nguvu. Kuna watu Yesu anasubiria sisi tunapozidi kubadilika, watakuja wala hatutawahubiria. Yaani hatutawahubiria, watakuja wenyewe kwa sababu wamevutwa. Kwani hivi nafikiri kama hivi kwamba sisi tunahubiri injili kama Mungu hayupo, wanakuja watu? Anayevuta watu si Roho Mtakatifu ndio anavuta watu? Anayewakalisha watu sehemu ni Roho Mtakatifu anawakalisha watu. Sasa tuko darasani hapa, Mungu anataka kutusaidia, sio darasa la chuo. Darasa hili si ni wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu wanafundishwa, tunafundishwa hapa tuamue sasa kuwa watakatifu. Tena tuamue kuwa na bidii kutoa makunyanzi yote. Hayo makunyanzi ndio hizo amani hakuna, hili alipo, hili alipo. Hatuwezi kwenda katika yale Mungu aliyokusudia katika maisha yetu kama tukiwa katika hiyo level. Hatuwezi kumtumikia Mungu kwa viwango anavyotuahidia kama hatutatoka kwenye hiyo level. Lazima tuamue, lazima tulipe gharama, lazima kila mmoja atamani awe mtoto wa shule shuleni, thibitisha utakatifu huko shuleni, iwe nyumbani kwa wazazi, thibitisha utakatifu. Unafanya fanya kiburi kiburi tu, unafanya kiburi mbele ya wazazi wako, alafu unasema hivi kwamba wewe ni mtakatifu. Wewe ni kuni ya jehanamu. Amua kutoka jehanamu, ingia kwenye utakatifu. Maanake tunaanza kuchoma moto hapa hapa duniani. Ndio maana tunapita katika changamoto mbalimbali ambazo zinakataa kutoka katika maisha yetu. Lazima tutafakari, lazima tujiulize wapi sijakaa sawa sawa, na lazima ujipeleke kwa Bwana Yesu. Hakuna neno gumu linalomshinda, hakuna tabia ngumu ambayo hajaishughulikia msalabani. Sisi ndio tunazikumbatia zile tabia. Mungu anataka tuwe watakatifu, maanake watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ndio wanaopendeza nao. Ili ufanye nini? Ili uwe bibi harusi wa Kristo, lazima ujifunze neno la Mungu. Tumeimba wimbo ule namba 50, Yesu nakupenda umali yangu. Neno la Mungu inasema katika Yohana 14, yani atakayempenda atazishika amri zake. Kumbe kumpenda Mungu ni zaidi ya vile tunavyojua sisi. Mimi nampenda Mungu na bubujika, mimi nalia na garagara chini, lakini sio kwamba tusigaragae, tunagaragara, tunalia, lakini chunguza, ninampenda kweli Mungu? Na kumpenda Mungu ni nini? Tunapoimba kwa habari ya kumpenda Mungu tunaongelea nini? Kanisa liamue kuchukua hatua, tuamue kufika katika hatua Mungu anayotaka tuwe. Isifike mwezi wa 12 tumeanza kutikiswa kuanzia mwezi wa kwanza, hatutaki kutikisika. Tunatakiwa kutikiswa na tukubali kutikisika ili kila mmoja akae sawa na Mungu. Tuliishaambiwa katika wakati tunamaliza prayer summit, Tuliambiwa Mungu anatikisa misingi. Misingi anayotikisa ni pamoja na hiyo, kuna tabia ambazo zipo ndani yetu zimekuwa sugu, zingine ni tabia za kifamilia, lakini lazima zitoke, lazima tuishi maisha matakatifu. Hivi Yesu alishindwa na nini? Hakuna kilichomshinda. Ila ni kwamba sisi hatujachukua maamuzi sahihi na kutembea katika njia sahihi. Lakini utakatifu unafanyika kupitia neno la Mungu. Kila unapojifunza neno la Mungu, ni Mungu amekuja kutoa katika hatua moja na kukupeleka hatua nyingine. Amekupa ufahamu, anakupa maarifa, anakupa ujuzi ni jinsi gani utoke katika eneo hilo. Maarifa anakupa ni nini utende katika hilo, anakupa ufahamu kwamba mimi sitakiwi kukaa hapo. Huwezi kuweka mtu akakuletea wali akaweka hapo kijiti cha mavi ukasema nitatoa hapa eneo ambalo nimeona hichi kijiti cha mavi kwenye wali huu nitatupa huko. Hapana, utaumwaga wote. Mwaga maisha yako mbele za Bwana, yamimine mbele za Bwana ili Bwana yatengeneze. Tunatakiwa kumimina maisha yetu wote mbele za Bwana ili Bwana afanye upya katika maisha yetu. Tusiishi maisha ya kumzoelea Mungu, tusiishi maisha ya kumchanganya Mungu na dunia, wakati yeye sisi ametuleta duniani ili tusimame katika utakatifu, ili aweze kuipindua mifumo ya dunia, watu wakapate kumjua Mungu wa kweli. Leo hii watu hawamjui Mungu kwa sababu kanisa limejichanganya, kanisa limekaa sawasawa na dunia, kanisa halitaki kubadilika, na kanisa limekuwa na moyo mgumu. Moyo wetu umekuwa mgumu, hata tunaposikia tunaona kawaida. Mungu anataka kuipindua misingi ya dunia, lakini anaipinduaje? Anaipindua kupitia sisi tunapokuwa watakatifu. Yeye atatutumia sisi kwenda kufikisha kile ambacho Mungu anataka kifanyike, na watu wale watasema hakika tumemwona Mungu, kumbe Mungu anaabudiwa, kwa sababu wameona mifumo yetu na tabia zetu. Asubuhi ya leo tuishie hapo. Mungu wa mbinguni na awabariki. Lakini lengo kuu ni kanisa litembee katika hali ya utakatifu. Kuna hatua nzuri unazo za utakatifu, lakini Mungu anapoona anatamani uchukue hatua na kuelekea kule kwenye utakatifu. Maanake anakupenda, anakupenda, anaugua sana anapoona hivi kwamba atapoteza watu wengi, ambao watu wengi hao atawapoteza kwa sababu ya mifumo waliojiwekea na jinsi ugumu wa mioyo walivyojiwekea na kushindwa kubadilisha na kutengeneza maisha yao mbele za Mungu. Mungu atusaidie ili siku moja tukapate kumuona yeye. Mungu wetu tunayemwabudu ni mtakatifu. Naomba siku ya leo tuishie hapo, lakini jichunguze sana katika maisha haya tulio nayo. Tuko katika nyakati za mwisho. Jina la Bwana libarikiwe.